Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Tizie bwana, leo tuko na kijana ambaye ametrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na situation ya kuwa katika mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Kwanza kabisa hongera kwa show ambayo umetoa leo uwanjani, uwanja wa Taifa.
Asante sana, asante sana. Mungu anasaidia.
Sawa sawa. Kitu ambacho watu wengi sana wangependa kukijua, kwanza kabisa ungejitambulisha unaitwa nani, alafu pia tujue pia na mpenzi wako pia anaitwa nani na mpo katika situation gani sasa hivi katika mahusiano yenu?
Mimi jina langu naitwa Isaac Kitenge. Labda mke wangu akwambie mwenyewe anaitwa nani.
Sawa sawa.
Yeah.
Habari za saizi dada?
Safi, habari za kazi.
Safi kabisa. Bwana, kwanza kabisa tumefurahi kwanza kukutana na wewe na pia vile vile kwanza ungejitambulisha unaitwa nani?
Mimi naitwa Juliet Aizi.
Yeah. Na moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana mitandaoni ni kuhusiana na wewe kujihusisha kimahusiano na kijana ambaye umemzidi umri. Labda ungesimulia kidogo kwa ufupi ukiwa kama maana huu ni ushujaa unaweza kusema hivyo, kujiamini yani. Na leo ni siku yenu nyinyi wanawake. Hebu tuelezee kidogo kiufupi kwanza situation, hali ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu, sio ngumu kwa kutamka kwamba kwa kijana mdogo kumwambia nampenda, ila ilikuwa ngumu kwenye jamii ambayo imenizunguka. Lakini kwangu mimi nilikuwa niko sawa tu, ila kwa wale watu ambao wamenizunguka ndio walikuwa wananipa wakati mgumu.
Na ugumu ulikuwa unakuja wapi sana sana?
Pale ambapo wananiona na mahusiano na mtu ambaye ni mdogo sana, ambaye anafanana na mtoto wangu. Kwa hiyo walikuwa wananizungumzia vibaya, ile hali ilikuwa imenitesa sana kwa kipindi cha nyuma, lakini baadaye nilizoea nikajiona niko sawa. Ndio.
Na ukizungumzia kumzidi umri, je, ni gap gani la umri ambalo umemzidi Kitenge?
Wakati mwaka jana mimi nilikuwa na miaka 49 wakati tunafunga ndoa, na yeye alikuwa na miaka 21. Ndio.
Na vipi kwa upande wako wewe brother Kitenge?
Yeah.
Kwa upande wako wewe wazazi labda au jamii ambayo inakuzunguka wanachukuliaje hili swala?
Kwa mara ya kwanza kipindi mahusiano yanaanza, jamii inayonizunguka palikuwa kuna changamoto kama unavyojua, majina mengi unaitwa Mario, King'asti na nini. Lakini mwisho wa siku mapenzi yalivyokuwa naenda naenda tukafunga na ndoa kabisa. Kwa sababu sisi tulianza kuishi mwaka moja na nusu kabla ya ndoa. Kwa hiyo tulivyofunga ndoa kabisa watu wakazoea, sasa hivi baraka. Lakini kwa upande wa ndugu zangu na wazazi wangu wote, changamoto imekuwa ni kubwa sana mpaka dakika hii.
Bado hawajakubaliana na mahusiano yenu au ni nini shida sana sana?
Bado hawajakubaliana na mahusiano yetu, yaani ni shida, ni shida, ugomvi, maneno. Lakini mimi kikubwa zaidi Mwenyezi Mungu amenibariki, niko salama na nampenda sana mke wangu. Kwa sababu leo nikwambie kitu, jambo la ndoa ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu na sio binadamu. Na wazazi wangu nawaheshimu sana na nawapenda sana, ila ni binadamu. Umeona? Na kwenye vitabu vyote vya dini hakuna aya au kifungu kinachosema kwamba mtu wa miaka fulani na mtu wa miaka fulani asifunge ndoa. Hapana, hata hii miaka 18 ni kwa ajili ya serikali. Serikali iliweka hiyo sheria kwa ajili ya wanafunzi wapate kusoma wasijichanganye. Kwa hiyo mimi kumuoa mwanamke huyu sio dhambi. Yeah.
Turudi kwako dada. Ukiwa kama mwanamke, hizi ni changamoto ambazo unakutana nazo. Je, unakabiliana nazo vipi labda?
Kikubwa ni kujiamini tu na upendo ukiwa umetawala, kwa sababu mimi nampenda sana mume wangu na ni mwanamke ambaye najiamini. Kwa hiyo nakubaliana na chochote kile ambacho kinatokea, hata kama nipite sehemu nikute watu wananisema, wananionyesha vidole, mimi nimebaki kwenye msimamo wangu kwa sababu ni mwanamke ambaye najiamini.
Na siku hii ya wanawake duniani unaizungumziaje kwako wewe kwa ujumla?
Ni siku njema sana kwangu kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye najiamini, na hata mpaka nimefikia maamuzi ikafikia hatua tukafunga ndoa. Hicho tu ni kimoja ambacho kinanitambulisha kwamba mimi ni mwanamke jasiri, shupavu ambaye najiamini. Na ndio maana nilikaa chini na mume wangu kipenzi, tukaandaa zawadi ya nyimbo kwa ajili ya rais wetu, na leo tuliperform na tulifikisha kwa rais pia.
Je, brother, kuhusiana na nyimbo yako ambayo umeperform leo na mapokezi ya watu jinsi walivyoipokea, unazungumziaje kwa ujumla hilo swala?
Yeah. Hatari sana kwa sababu taifa nzima bro ilisimama, taifa zima ilisimama, mkuu wa mkoa akaniomba nipande jukwani kwake. Kwa hiyo ikabidi nikapanda na mke wangu tukamkabidhi CD amfikishie Mheshimiwa Rais. Kwa mapokezi yamekuwa ni mazuri sana. Nimemaliza pale, kuna mtu mmoja wa Wasafi akamnipigia simu. Kaniambia mdogo wetu na huku njoo basi uperform. Umeona, kwa sababu yeye alipigiwa simu na mtu ambaye yuko huko huko. Kwa ndo tukaweza tukachukua usafiri tukaweza kuja huko.
Yeah, na tunasubiria tuingie ndani mambo yaendelee.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa watu ambao wanachukulia kwamba hii issue mmeitengeneza kama kiki kwa ajili ya kupushi career yako ya mziki, una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Hapana, kwanza mimi nilikuwa sio msanii. Yeah, mimi nilikuwa sio msanii, lakini ilivyotokea jambo hili la mimi na mke wangu, unajua changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Wazazi kama wanatukataa uko mzima. Kwa hiyo Watanzania walituombea dua zao nyingi. Umeona vizuri? Mwenyezi Mungu akafungua baraka, ndoa ikapita salama. Kwa hiyo tukafikiria mimi na mke wangu tufanyaje ili tuwarudishie shukrani wa Tanzania. Umeona vizuri? Tungekuwa matajiri, kila mtu tungemuingizia hata 2000 2000 kwenye akaunti yake. Lakini sio matajiri kivile. Kwa hiyo mke wangu ananiambia nyote wa Kigoma mna asili ya kuimba. Hebu kwa kidogo tulichonacho tuingie studio tufanye kazi, uwarudishie nini shukrani wananchi. Kwa hiyo tukaingia tukatengeneza EP inaitwa Zawadi. Ina nyimbo 4: Chochoro, Jimama, Kizaizai na Saula. Tukawa tumezitoa zile nyimbo zikapokelewa vizuri sana. Umeona show zikawa nyingi sana. Baada ya hapo, leo siku ya wanawake duniani, nikamwambia mke wangu Mama Samia ni mwanamke shupavu, taifa letu halijawahi kuongozwa na mwanamke. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumpa zawadi. Tutampa zawadi gani? Tukasema tuingie na studio tutengeneze ngoma kali tumpatie. Tukaingia studio tukatengeneza ngoma kali, jana tukaiachia kwenye mitandao ya kijamii, mapokezi yakawa ni makubwa. Tukaalikwa na Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwenye tamasha Uwanja wa Taifa. Tumeenda tume perform vizuri sana, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Tumeitwa tena na Wasafi huku. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ipi plani yenu kwa sasa hivi, labda baada ya kupata umaarufu, watu kuwafahamu, watu kuwafuatilia, plani yenu kwa ujumla kama wanandoa na pia vile vile katika swala zima ambalo mmeingia sasa hivi la mziki?
Mawazo yetu ni kwamba ni kupambana kwa ajili ya maisha. Ina maana chochote ambacho tunaweza kufanya kwa ajili ya kusapoti maisha, basi tuko tayari kukifanya. Kama kwenye mziki tutaona kuko vizuri kwa ajili ya kupata maslahi, basi tutapambana, nitamsapoti mume wangu, tutafanya mziki na tutafanya biashara zetu ambazo tulikuwa tunazifanya tangia kipindi hicho cha nyuma.
Sawa sawa.
Lakini ilikuwa sio malengo muziki.
Sawa sawa.
Lakini sasa kutokana na mapokezi ya Watanzania, kusoma comment kwenye account yangu ya YouTube pale Instagram, wanakuambia hizi unajua sana, unaweza sana. Hivi kwa nini usiendelee kutoa ngoma serious? Kama mke wangu basi ngoja endelee kuachia kazi. Kwa hiyo tutakuwa na muendelezo wa kuachia kazi. Watanzania wakae tayari. Yeah.
Je, labda mna lipi labda la kumalizia kuhusiana na kitu ambacho mnataka kufanya, labda plani za hapo baadaye kwa ujumla?
Kitu kikubwa cha kwanza Watanzania waendelee kutuombea dua kwa sababu bado ndugu zangu mimi wameweka mgomo na mimi, au sio? Kitu cha pili, mimi ni msanii mkali bro. Ukiingia YouTube ukisikia ngoma 4 zile za EP ya Zawadi bro, utanipigia simu utanipa hongera. Hiyo iko wazi. Ukisikia hii ngoma ya Mama Samia bro, lazima u appreciate. Kwa hiyo waingie kwenye account yangu ya Instagram wanifollow Izee Kitenge, IZEE_Kitenge, wanifollow. Waende YouTube Izee Kitenge, IZEE hivyo hivyo Kitenge, watizame nyimbo, wasikilize nyimbo, pia wasubscribe account yangu, maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa.
Yeah.
Mrs. Kitenge, una lipi la kusema kumalizia?
Mimi niseme tu kwamba leo ni siku yetu wanawake. Nawapenda sana wale wanawake wenzangu ambao ni wapambanaji na wanaojiamini kama mimi.
Sawa sawa.
Yeah.
Msanii gani wa kike ambaye wewe unamkubali labda?
Zuchu.
Zuchu hapo.
Yeah.
Vipi kwa upande wa Konde Gang, Angela, unamsikiliza kidogo?
Nampenda pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Yeah, kitu kingine bro cha mwisho, tunaomba hizi media zijaribu kusupport kazi za wasanii, sisi wasanii wadogo. Zijaribu, umeona kwa mfano, bwana Diamond Platnumz ana Wasafi, Radio ana Wasafi TV, sio mbaya, mdogo wako haizi kaachia EP ya ngoma 4, ngoma kali zote. Wametuma DJ zako bwana, mdogo wetu ameachia ngoma kali na ametoa zawadi kwa ajili ya Tanzania. Pigeni ngoma, au sio? Nimeachia video kali ya Kizaizai, chezeni, umeona? Lakini wasiangalie sana wasanii wakubwa wakubwa, hapana. Hata sisi wadogo tuna vitu vikubwa vya kufanya.
Sawa sawa.
Bro, ukiangalia show nimeifanya Taifa, ndio utaamini ninachokwambia mimi. Umeona? Konde, na niko upande wa Konde Gang kule kwa HARMONIZE hajafanikisha swala la media, lakini ana show zake anazozifanya. Ukiangalia show yake ya juzi ya Afro East Carnival, umeona? Sasa hatukuona list ya msanii hata mdogo hata mmoja, umeona? Hatutoi lawama, lakini wajaribu kutuangalia na sisi wasanii ambao tunakuja, au sio? Kwa sababu sisi ndio wasanii wa baadaye wakubwa, ambapo wenyewe wataamua kupumzika.
Unaona vizuri? Kwa wajaribu kusupport, umeona? Kwa sababu lengo lilikuwa sio mimi kuimba, lakini kutokana na mapokezi ya Watanzania, umeona, nimeamua niingie moja kwa moja. Kwa hiyo wajaribu kusupport kipaji.